Mambo vipi? Karibu kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Bariki. Wewe kama ni mpya karibu, kama una zamani karibu sana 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 sana. Na asanteni sana kwa kila mtu anaye subscribe. Usisahau subscribe baadaye. Ukishamaliza kuangalia au sasa hivi kama unaangalia, na anaye share na anayeweka muda wake masaa yote anaangalia video zangu, asanteni sana. Na leo huku kwetu kuna baridi kidogo, kuna sio baridi kidogo. Yaani kuna baridi mpaka mtu anataka kulia, kuna barafu inasumbua sana. Niwaonyeshe kidogo. Unaona ndo hivi tulivyokuwa. Nilipotoka Tanzania nilikuwa nimeshachukia joto, lakini sasa hivi joto nimeshaanza kulitamani, nahitaji nirudi kwenye joto, maana yake hii hali ya hewa sio nzuri. Okay, tuachane na hivyo. Leo nakuja kuongelea mafuta ya kupaka kuwa na ngozi laini au vitu gani, mafuta gani upake, ushauri wa hivi na hivi. Nakumbuka mimi sio kwamba eti ni expert wa hivi vitu najua, hapana. Ni haya mafuta nimeyajaribu miaka miaka na miaka, nimeona jinsi gani yamenisaidia. Na labda kuna ndugu zangu wengine wamejaribu haya mafuta, marafiki zangu wamejaribu mafuta haya, yamewapendeza. Naanza kuonyesha mafuta. Kwanza tunakuja kukuonyesha sabuni ambayo natumia ili kupata ngozi laini, kutoa chunusi, mabaka mabaka. Na hiyo sabuni ni kila mtu anaijua jamani, sabuni ambayo naizungumzia jamani, hii hapa. Hii sabuni zinauzwa Kariakoo na nadhani zinauzwa 3,000 moja. Ukinunua dozen zinauzwa 30,000. Ukinunua nusu dozen sijui 15,000. Yeah, hii sabuni ni nzuri. Hata 3,000 mtu fikiria kwa kitu ambacho kinakulainishia ngozi yako, kinakutoa chunusi, kinakutoa upele, kinakutoa vitu gani, inafanya ngozi yako laini, ni kitu kizuri. Na hii sabuni mimi kwa sababu unainua bei, hata kama ukinunua huku ni kama kuna 35 ambazo ni pesa nyingi mtu kufikia kununua sabuni moja. Nainuaga ikiwa nzima nzima. Sikia hiyo tips. Nainua ikiwa nzima nzima, naikata mara mbili hivi, natumia kipande kimoja. Na kipande hiki kiishi natumia kipande kingine. Yaani kuweka bajeti yako. Kama unaona kwa mfano kununua 3,000 sabuni moja ukaitumia ikaisha haraka, unainunua unaikata mara mbili ili iweze kuitumia sana. Au saa nyingine kama unaona 3,000 ni nyingi kuitumia kwa mwili mzima, unaweza ukanawa tu usoni au ukanawa zile sehemu ambazo unataka kutoa vitu, unataka kutoa chunusi au yani vitu ambavyo unataka kutoa. Kwa hiyo ni sabuni nzuri sana. Na kuna video yangu nimefanya kuhusu hii sabuni kama inatoa chunusi, na sio kama naongea uongo, ni kweli. Wewe kama una chunusi nenda ununue ujaribishe, utaona. Aha, na tuingie kwa mafuta. Mafuta gani unapaka? Mafuta haya hapa ya Vaseline ni mafuta mazuri na ni mafuta ambayo kama ngozi yako inachambua mafuta, ni ngozi yako kama ya kwangu ambayo inachambua mafuta, ni lazima upake mafuta fulani. Na tips moja kwamba ukipaka mafuta usipake mafuta wiki ukasema ah, au usipake mafuta siku mbili ukasema mafuta siyapendi au ngozi yangu haijapenda. Jaribu kama mwezi. Ukiona umepaka mafuta kama mwezi hujapenda ngozi yako hujapenda, basi hapo unaweza kutafuta mafuta mengine. Lakini jaribu kama mwezi mzima uone yani matokeo yake. Kwa hiyo ni mazuri na ni mazuri sana. Kwa hiyo kama mtu una tatizo la ngozi hujapata mafuta ambayo ni mazuri ya kupaka, haya hapa ni mazuri na nadhani sio bei sana haya. Na kuna haya hapa ambayo mimi sasa hivi ndo napaka kwa wingi, ya African Sheabutter. Ni mazuri sana, yanatengenezwa kwa mikono. Kuna kanga fulani wanazitengenezea huko Nigeria. Ni mafuta mazuri sana sana. Yaani nikwambia mafuta mazuri sana sana haya mafuta haya. Nikwambia ni mazuri, ujue ni mazuri. Kwa sababu mimi hapa ngozi yangu inachambua sana mafuta. Kama inachambua sana mafuta, inachambua mafuta, inachambua sabuni, inachambua vipodozi, inachambua kila kitu. Kwa hiyo haya mafuta nimeyapaka, ngozi yangu ni laini. Na hapo mnavyoona, yaani ngozi yangu sina, yaani tangia nimeanza kupaka mafuta na kuoga hii sabuni, yaani kwamba sijawahi kupata chunusi, sijawahi kupata upele uso wangu. Yaani naweza kupata ule upele wa mara moja moja kutokana na hali ya hewa, kutokana na nini, lakini kwamba haya mafuta haya ni mazuri. Na sijui kama Tanzania yapo, kwa sababu nilipokuwa Tanzania niliyaulizia sikuyapata, lakini kuna yale mengine yanaitwa Cocoabutter. Yeah, Cocoabutter ni mazuri pia na wenyewe kwa Tanzania unaweza kuyapata. Na yenyewe nilikuwa nayapaka zamani, ni mazuri pia. Kwa hiyo kama hujapata haya, nunua yale ya Cocoabutter, ni mazuri sana. Mafuta ya pili ambayo napaka Haya hapa mafuta ya nazi, nazi kabisa, yani mafuta ya nazi ambayo ni original, yametoka kwenye nazi 100%. Hayana harufu yoyote, ni harufu ya nazi. Hayana kemikali yoyote, hayana nini, ni mafuta ya nazi. Haya hapa mafuta ya nazi ni mazuri, unaweza kupaka usoni, unaweza kupaka mwili mzima, afu ngozi yako inakuwa laini. Kama una sehemu zile ambazo ni nyeusi nyeusi zina mabaka mabaka, unapaka yanatoka. Na nisikwambie kama una sehemu nyeusi nyeusi unapaka vinatoka, usidhani utapaka leo vitoke kesho. Hapana, unapaswa upake muda mrefu kuja kutoka. Ni mazuri pia kwa sababu tufikiria ama mafuta ya nazi ni bei rahisi na kila mtu anaweza kuyapata, unaweza kuyatengeneza mwenyewe, unaweza kuyanunua dukani. Kwa hiyo ni mazuri na kila mtu anaweza kuyapata sehemu yoyote ile. Na ya mwisho ni haya hapa, yanaitwa Cocoabutter. Sio yale nilikuwa naambia Cocoabutter, kuna hayafanani hivi, ni ya kopo lake ni la kaki nadhani, ya ni la kaki afu imeandikwa Cocoabutter. Ni mazuri, lakini hata haya hapa ni mazuri. Haya mafuta yanasaidia sana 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 kwa mtu ambaye ana ngozi ngumu, ambaye sio ngozi laini. Ukiyapata mafuta kama kwenye maduka ya vipodozi, haya hapa ulizia. Mafuta yanasaidia kuna nili, kama mtu una hii mistari ya tumboni ile au kwenye mikono hivi, ni mazuri unapaka. Au kama wale wanawake ambao wanapata mimba, pale mtu ameanza kubeba mimba, kama hutaki ukishazaa kupata ile mistari, unapaka mafuta tangia umebeba mimba ama mafuta, ili usipate ile michirizi. Mafuta ni mazuri. Yeah guys, ndugu zangu, marafiki zangu, ndio hivyo kwa leo. Haya mafuta ndio ambayo nilikuwa napaka, ambayo naona mtu kwa Tanzania unaweza kupata ni haya hapa ya nazi na haya ni mazuri sana. Hata ni mazuri Vaseline na ya nazi mazuri, na kusisitiza na hii sabuni ni nzuri kuipaka, kunao usoni, kuioga ni nzuri, na haina kemikali yote hii ni nzuri. Na itakuwa vizuri sana kama mtu sehemu ulipo ukapata ya mafuta, ni mazuri sana yenyewe. Nakumbuka kwamba mtu ukifikiria sana vitu vyote tunakuwa navyo nyumbani, sio kwamba lazima mtu utoe pesa nyingi ukanunue vitu, weke pesa nyingi kwenye vitu ambavyo saa nyingine mtu vijui, umeona tangazo mtu anatangaza au vitu. Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo, na asanteni sana kwa kuangalia video zangu, na kama kuna kitu kingine unataka tuongelee, unaweza ku comment hapo chini tukaongelea, na msahau kusubscribe na kulike na kushare na wengine. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.